Naitwa Bwana Salehe Mikidadi Burisha, ni mkuu wa idara ya uhifadhi wa mabaki ya vyanzo vya mionzi. Mafunzo haya ambayo tumeyaendesha tangu siku ya tarehe 1 ambayo leo tumeyahitimisha, ni mafunzo muhimu sana kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuwakumbusha wenzetu umuhimu wa kuzingatia masuala ya usalama wakati wa kufanya kazi na vyanzo vya mionzi. Ni mafunzo ambayo yanatoa elimu ya kinga kwa sababu vyanzo vya mionzi kama utafanya navyo kazi bila kuzingatia usalama vinaweza vikaleta madhara makubwa kwa yule anayetumia, lakini vinaweza vikaleta madhara kwa wagonjwa ambao hasa kundi hili ambalo limekuja linadili na wagonjwa. Kwa hiyo kama hayatatumika vizuri, vyanzo hivi vya mionzi havitatumika vizuri, vinaweza vikaleta madhara kwa wagonjwa, lakini kwa watu wengine ambao labda kwa namna moja ama nyingine si wagonjwa au wala si watumiaji, lakini wanakuwa katika mazingira yale ambayo chanzo kile kipo. Kwa hiyo hawa tunawafundisha namna ya kuzingatia masuala ya usalama kwa watu, kwa kundi hayo matatu yote niliyotaja, wao wenyewe, wagonjwa ambao wanawapa tiba, lakini na watu wengine ambao wanakuwa katika mazingira yale, ili wawe salama wasipate madhara yanayoweza kutokana na mionzi hii wanayotumia. Katika tiba, teknolojia hii inatumika katika masuala mbali. Inatumika kwenye kuchunguza magonjwa mbalimbali, inatumika pia kutibu. Inatumika kuchunguza. Kwenye kuchunguza unatumia vifaa mbalimbali. X-ray ni kifaa mojawapo, unatumia CT scan, mammography, na mashine zingine kama MRI na nyingine. Hizi ni mashine zote ambazo zinatumika kuchunguza magonjwa katika mwili wa mwanadamu na zinatumia mionzi. Lakini kuna teknolojia nyingine ya kutibu kwa kutumia mionzi. Hii hasa hasa ni katika tiba ya saratani. Kwa hiyo mashine hizi zinatumika, hizi ambazo zinatoa mionzi zinatumika pia kutibu saratani. Kwa hiyo teknolojia hii inatumika katika maeneo hayo, na kundi hili liko katika eneo hilo la kutoa tiba.
Mafunzo haya yameniongezea uweledi kwa kazi zangu ninazozifanya, sababu pale sisi ndio ambao tunaendesha mitambo ya mionzi katika tiba na katika upimaji. Sasa mafunzo haya yanaenda kuniongezea ufanisi hususan katika eneo la kuwakinga wengine dhidi ya mionzi.
Madhara yanaweza kuepukika, ila kupata mionzi hakuwezi kuepukika. Kwa hiyo tunajua kwamba kabisa kwamba kila kitu kina faida na hasara. Tuna uhakika kwamba wakipata mafunzo, ile mionzi kidogo anayoipata haitaweza kuwaletea madhara.
Mafunzo haya tunashukuru TACI kwa ajili ya kuyaandaa kwa sababu yatatusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Mimi kama muuguzi ni mtu wa pili kutoka kwa daktari wakati tunaendelea na shughuli zile ambazo tunafanya kwa hawa wagonjwa, na kibinafsi nimepata elimu nzuri ambayo itanisaidia kujilinda na mionzi, kwa sababu tunapoendelea na hizi kazi kule kwenye chumba tunakuwepo pamoja na mgonjwa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.